Ukichenji dola za Kimarekani 549 ni sawa na shilingi 1,273,000 za Kitanzania, na hii ndo bei ya AirPod Max ambazo ni headphones mpya kabisa kutoka kwao Apple. Sasa nini ambacho kipo kwenye AirPod Max mpaka bei yake kufikia dola za Kimarekani 549? Karibu sana, mimi naitwa Snash na of course leo nataka nikwambie kuhusiana na kile ambacho nimekiona kwenye AirPod Max. Kwanza, AirPod Max inapatikana katika rangi tano. Ipo ambayo ni silver ambayo muonekano wake ni kama white, na ipo nyingine wanasema ni space gray ambayo muonekano wake ni kama black, na ipo ambayo ni sky blue, pink pamoja na green. Na kitu cha kwanza kuhusu AirPod Max ni material yake. Zile ear cups zimetengenezwa kwa material ya aluminium. Hii ni sawa ukichukulia simu mfano ya iPhone 6. Yale material ambayo yametumika kutengeneza ile cover ya nyuma ndio ambayo yametumika kutengeneza hizi ear cups za AirPod Max. Na hii inasaidia zile ear cups kuto kuchoka haraka ama kuharibika haraka. Lakini ukirudi kwenye upande wa headband, zile headband zimetengenezwa kwa material fulani ya kitambaa ambacho kina matundu matundu. Hii inasaidia hata mtu akivaa na kichwa kikubwa kiasi gani zinatanuka vizuri, lakini ukivua zinarudi katika hali yake. Ingetengenezwa kwenye plastic, it means kwamba akichukua mtu ambaye labda ana nywele nyingi ama ana kichwa kikubwa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kupasuka au kuvunjika ile headband yake. Kwa hiyo ndio maana umekuwekea haya material ambayo yanaruhusu yenyewe kutanuka, lakini pia kurudi katika hali yake ya kawaida. Kitu ambacho nimekipenda kwenye hii design ni ile sehemu ya joint ambayo inaruhusu zile ear cups kuzunguruka. Yaani wametengeneza kitu fulani ambazo zile joint zinaruhusu ear cups kuzunguruka kwenye mfumo wowote ule pasipo kuharibika, na sio rahisi sehemu za joint zile kuachia, kwa sababu pia wameweka kitu fulani kama aluminium ambayo yenyewe inaingia na kutoka, inakuwa kama vile hydraulic fulani hivi ambayo inatumika, lakini sio hydraulic. Tofauti na hizi headphones zetu nyingine ambazo ni plastic ambayo ina lock, kwa hiyo inaingia ka. Kwa hiyo ni tofauti sana. Hii ni kitu smooth lakini ni kigumu kidogo. Kwa hiyo kama ukihitaji kutanua, unaitanua inatanuka vizuri kabisa, na hii inasaidia isiharibike haraka. Tofauti ingekuwa ni plastic moja kwa moja, na zile joint wamezitengeneza vizuri sana. Kwenye AirPod Max kuna button mbili ambazo zipo kwenye ear cup. Button ya kwanza inafanya kazi ya kuongeza na kupunguza sauti, lakini button hiyo hiyo ukidouble tap inapeleka next, na uki triple tap inarudisha nyuma. Ukihold hiyo button ina activate Siri, na hii ni kwa sababu AirPod Max zimetengenezwa kwa ajili ya product za Apple. Na kuna button nyingine ambayo inafanya kazi mbili. Kwanza ukibonyeza mara kwanza inaweka mode ya noise cancellation. Maana yake ni nini? Ukiwa umevaa na unasikiliza mziki, ukiweka mode ya noise cancellation ni kwamba husikii kitu chochote kutoka nje, husikii kelele zozote, wewe unasikia ule mziki ambao unausikiliza ama kitu ambacho unakisikiliza kwa muda huo. Lakini ukibonyeza tena inaweka mode ya transparency mode. Hii ni kwa mfano unasikiliza mziki lakini at the same time unataka kusikiliza vitu vya nje, haikulazimu kuongea na mtu basi ukatoa earphone moja hivi ukatoa hivi ndo kumsikiliza mtu. Kama unataka kumsikiliza mtu unabonyeza ile, unaweka transparency mode na unaongea na mtu vizuri tu, bado headphones zako zikiwa zipo kwenye kichwa. Mi bado sijafanikiwa kuishika AirPod Max, lakini kwa mujibu wa Apple wenyewe wanasema inakaa na chaji masaa 20, na of course kwa headphones kana chaji masaa 20, hiki ni kitu kizuri sana kwa sababu of course huwezi kutumia zaidi ya masaa 24 ukawa na headphones kichwani. Kuna muda maalum ambao utakaa na headphones yako kusikiliza, hata kama ni safari, safari ya masaa 20 ni safari ndefu sana. Kwa hiyo kama ni safari basi utakuwa umeshafika na bado itakuwa na chaji imebakia. Kitu ambacho mimi nimekiona cha ajabu, nikaona ni technology nzuri, lakini ilinichukua muda mrefu sana kufikiria kwa nini wamefanya hivi. Spika zake unaweza ukazitoa kwenye ear cup zake, yani kwamba imetengenezwa kwenye mfumo wa sumaku kwamba zile spika zinaganda katika ear cups, na ukitaka kuzitoa zile spika zinatoka. Kwa hiyo inabakia tu ile bodi ya ear cups peke yake. Zile spika unaweza ukazitoa ukaziweka pembeni kwa sababu zimetengenezwa kwenye mfumo wa sumaku. Sasa nikakaa sana, hii nilichukua muda mrefu kufikiria ni kwa nini wamefanya hivi. Sasa ina maana gani kutoa zile spika? Nikagundua ya kwamba yani kwa mfano una ear cups za blue, kwa hiyo unataka kubadilisha rangi, kwa hiyo unaweza ukanunua ear cups nyeusi ukaja ukabadilisha tu rangi ile ukabandika tu speaker zako ukaendelea kutumia. Bwana, na hii ndio AirPod Max. Mimi naitwa Snash, asante sana kwa kukaa na mimi. Check na mimi kwenye page yangu ya Instagram, TikTok pia natumia Snash TZ. Of course nikipata time ya kuishika nitakufanyia review kubwa zaidi kuhusiana na AirPod Max. Hii nimefanya review kwa sababu bado sijaishika, kwa hiyo nimejitahidi kukuambia vile vitu ambavyo navifahamu kuhusiana na AirPod Max. Mimi naitwa Snash.